Okay, mtazamaji wa PTV, ni kama kawaida na uko nami Veronica Kipingu, mtangazaji kwa PTV, na kama hivyo kawaida basi nakuaga na wageni hapa studio. Na leo niko na mgeni ambaye ni tofauti kidogo na wale ambao wewe umewazoea. Ni nani, anafanya nini na anatoka wapi, utajua hapa hapa PTV. Ninachokuomba usiache kusubscribe YouTube channel yetu @PTVTanzania, lakini pia usiache kufollow Instagram page yetu. Hem, tuambie sasa, mtazamaji anataka kujua wewe ni nani na unafanya nini haswa katika maisha ya kila siku.
Naitwa Rebecca Buchumi, ni mwimbaji.
Rebecca Buchumi, wiki iliyopita nilikuwa na kijana anaitwa Santo. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za kizazi kipya. Wewe pia ni mwimbaji wa hizo nyimbo?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Nyimbo za Injili. Okay. Rebecca Buchumi anasema yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Una muda gani mpaka umeimba hizi nyimbo za Injili?
Nina miaka 2.
Mwanamuziki gani wa nyimbo za Injili ambaye unamkubali sana na hata akitaka kufanya na wewe collab sasa hivi uko tayari?
Naenda kufanya collab na Christina Shusho, Martha Mwaipaja, Atosha Kisava na wengine wengi tu nawatamani, wengi wengi wengi, maana wote wanafanya vizuri.
Okay, nikajua utasema na Beka. Mtazamaji wa PTV, dada Rebecca amesema anatamani kufanya collab na kina Christina Shusho. Na sasa hivi akatokea labda mtu akataka kukushika mkono. Unafikiri kitu gani sana kikubwa ambacho unatamani kushikwa mkono kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwanza natamani kupata yani yule mwalimu ambaye atakaa na mimi na nielekeze. Kuna vitu vingi bado sijavijua. Ndio.
Na wewe hii kuimba ni kipaji au unajifunza?
Mi kuimba sina kipaji cha kuimba ila napenda. Kwa sababu ukoo wetu sisi labda historia ya waimbaji.
Unawaambia nini vijana ambao wako mtaani na kutazama sasa hivi?
Vijana wengi wanaogopa kuthubutu. Wengi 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 wanaogopa kuthubutu. Lakini mimi nasema kila kitu kama kweli kiko moyoni, ukithubutu unaweza. Kwa sababu mimi nakumbuka kwa siku ya kwanza, kwa mara ya kwanza nataka kuimba, japokuwa nilikuwa naenda kwa watu mbalimbali, naambia jamani napenda kuimba, wanakwambia tu kazana mazoezi, nenda kwenye kwaya, nenda hivi utajua. Lakini nikaona bado haijanisaidia. Kweli wananiambia, lakini sioni kama wananisaidia. Nilichokifanya mimi nikatafuta hela yangu, nikaenda studio. Huko ndiko nilikoenda kupata vitu vingi, maelekezo na kila kitu. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia tu wenyewe wao, kama mtu anataka, anajisikia moyoni anataka kuimba, basi ajipange, akishajipanga atafute walimu, na walimu wale ndio watampa mwanga. Akishafika studio, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Kitakuwa sawa. Okay, basi mtazamaji wa PTV, ulikuwa nami Veronica Kipingu, ni kuombe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kufollow Instagram account yetu ambako tumekwambia tutakurushia behind the scene, lakini pia na watu mbalimbali. Na nikuahidi basi wiki ijayo nitakuletea watu wengine ambao utapata kujifunza na kusikia mengi kutoka kwao. Ulikuwa nami Veronica Kipingu, unaweza pia kunifollow kwenye Instagram account yangu @veronica_kipingu. Asanteni na karibuni sana. PTV ulipo tupo.
Umefanya nijione kwako nina nguvu, naishi nikifurahi he. Umefanya nijione kwako nina nguvu, naishi nikifurahi he. Nifunike kwa pendo lako popote nisimame.